Kazi ya golkipa katika timu huwa ni moja tu, nayo ni kulinda goli lake ili kuzuia wapinzani wasifunge. Lakini pale ambapo golikipa anajiongeza majukumu ya pili, siku zote lazima liwe jambo la kustaajabisha sana. Namwongelea mkongwe mmoja ambaye ni raia wa Brazil, ambaye naye kipindi chake alikuwa ni golkipa aliyeshangaza dunia kwa kuweka rekodi kadha wa kadha, na hivi sasa anatambuliwa na shirikisho la kimataifa la historia ya kandanda na takwimu kama golkipa aliyefunga mabao mengi zaidi katika historia ya soka. Hivi sasa kocha wa kulipwa wa Brazil na mchezaji wa zamani ambaye anachukuliwa kuwa mmoja wa makipa bora wa muda wote wa Brazil, namzungumzia Ceni, ya mlinda mlango aliyewahi kufunga magoli mengi kuliko magolikipa wote kuwahi kutokea duniani, ambapo anashikilia rekodi ya kufunga jumla ya mabao 131. Mlinda mlango huyo ndiye anayeongoza kutimiza kazi ambayo haimhusu yeye akiwa kama goalkeeper ambaye alitimiza kazi iliyopaswa kufanywa na mshambuliaji. Kipindi hicho akiwa anaichezea klabu ya Sao Paulo ya nchini kwao Brazil, ambapo klabu hiyo ndio aliitendea kazi akiwa kama kocha baada ya kustaafu. Anatazamiwa kuwa kipa hatari kuanzia katika majukumu yake kama kipa na kama mshambuliaji pia, so ni multipurpose. Rogerio Ceni amecheza mpira kwa muda wa miongo miwili na nusu sawa na mkongwe wa Manchester United, namzungumzia Ryan Giggs ambaye mpaka kustaafu kwake alikuwa na magoli 111 huku akicheza sehemu ya ushambuliaji maisha yake yote ya soka. Na huyu ndiye golkipa aliyefunga magoli mengi kuwahi kufungwa duniani.